Fahamiana. Sasa zuyina linnasi, katika jumla ya alivyoumbwa mtu kuna na vitu vya ziada vya kimaumbile kaumbiwa navyo. Wamepambiwa watu katika maumbile yao hubu shahawati, kupenda matamanio. Zuyina linnasi, wameumbiwa watu au wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda matamanio. Katika jumla ya vitu ambavyo wanavitamani vilivyotawala maumbile ya watu, minan nisai, kuanzia wanawake. Wanaume wanapenda wanawake, walbanina, na wanapenda kinachozaliwa na wake zao, wanapenda sana watoto. Walqanatiri almuqantarati, na watu wanapenda mirundiko mikubwa mikubwa ya mali, minadhahabi walfidda, kuanzia madini ya dhahabu, fedha. Walkhaili almusawwamati, wanapenda farasi walionona. Maana sio kuwa ana farasi tu, hata wale farasi wake akiwa nao ataka aone wawe bora kuliko wa mwingine. Farasi farasi. Kapambiwa binadamu kupenda quality ya vitu. Wal an'ami, na wanyama, wanyama hoa. An'am ni kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, wale wanyama tunaofuga fuga. Hata hao wakiwa nao hapendi kuona ana vifyefye, anapenda awe na wanyama bora. Kapambiwa hivyo binadamu, akiwa na hichi kiwe kizuri cha kiwango. Kapambiwa hivyo katika maumbile yake. Walharthi, hata kwenye mazao ya kilimo shambani, anapenda binadamu kuona shamba lake la kiwango, miti yake mizuri, mazao yake bora na mengi. Kapambiwa hivyo binadamu katika kuumbwa kwake. Lakini hivi ambavyo binadamu kaumbiwa navyo au kapambiwa navyo, yote ni katika vivutio vya maisha ya dunia. Dhalika mata'ul hayati dunya, hayo yote ni matumizi ya muda mchache tu ndani ya maisha mafupi ya dunia, na dunia ni kitu cha mpito. Kwa hiyo kwa mwanadamu aliyekamilika, anayefahamu urefu wa safari yake, hatakiwi kushughulika na hivi vitu vya mpito akadharau vile vya kudumu. Kipaumbele chake na mtihani aliyopewa, anatakiwa atumie hichi kipindi cha mpito kujitengenezea hicho cha uhakika cha kudumu anakokwenda, hichi akitumie kumfaulisha huko mbele. Na wakaambiwa dhalika mataul hayati dunia, hivi vyote mnavyovikimbilia mnavyovipenda vya dunia ni matumizi ya muda mfupi tu wa maisha yenu ya hapa duniani. Wallahu indahu husnu thawab, kwa kupitia hivi mlivyopambiwa mbele ya Allah, kwa kupitia vitu hivi kuna malipo mazuri zaidi. Atakayefaulu mtihani wa hivi vilivyopambwa, huyo mbele ya Allah ana malipo mazuri. Wallahu indahu, Allah uko mbele yake siku mtakapokutana naye kwa malipo, kwa kupitia kufanya vizuri kwenye mitihani hii, husnul maab, mtapata marejeo mazuri. Kwa hiyo tumieni hivi vya muda ili vikufaulisheni kwenye vya milele. Qul, sema ewe Mtume, uwaambie watu. Wanapozuina linnasi, watu ndo sisi. Qul, sema uwaambie, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, hampendi nikujulisheni kilicho bora kuliko hivi mnavyopapatikia? Lilladhina taqaw, kwa wale watakaovitumia hivi wakiwa wanamcha Mungu. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaovitumia hivi kwa malengo ya kumcha Mungu, wakatumia kwa taratibu nzuri. Inda rabbihim, mbele ya Mola wao, jannatu adnin, Yani hivi hivi ndo vitawapeleka kwenye pepo ya makazi. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita mito chini yake. Khalidina fiha, hayo ndo maisha ya milele, watakwenda kuishi milele kwenye maisha hayo ya fahari. Wa azwaju mutahharatun, na huko kwenye maisha ya milele watapata wake waliotohara, wake bora, wasafi. Wa ridwanun min Allah, na kubwa zaidi watapata radhi ya Allah. Wanaondoka hapa wanakwenda kwenye maisha ya milele, Allah akiwa karidhika nao. Wallahu basirun bil ibad. Na vyovyote iwavyo, maisha yenu ya duniani ni mtihani, na Allah anawaona waja wake kwenye mitihani yao. Wanaofaulu wanafaulu, wanaofanya haijambo haijambo, wanaofeli wanafeli. Hayo ni mitihani yenu kwa muda mfupi wa kuwepo kwenu duniani. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake jinsi wanavyofanya. Alladhina yaquluna, lakini waja wema mbele ya Allah ni wale wanaosema, wale waja ambao Allah anawaona ni wale watu wema wanaofuata taratibu, wanaopatia kwenye mitihani yao. Alladhina yaquluna, ambao wanasema kwa maneno na vitendo, rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, uliotuletea yote tumeamini. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe pale tunapokosea, tusamehe dhambi zetu. Umetuumba na madhaifu mengi, tutafanya makosa. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu au dhambi zetu. Waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Yani waumini pia wanaweza wakafanya makosa, kwa sababu binadamu kaumbwa dhaifu, wa khuliqal insanu dhaifa. Lakini dhaifu anayejitambua akikosea hujua, na kapewa means of correction, vipi asahihishe makosa yake. Kwa hiyo anasema waja wema, rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, yote uliotuletea tumeamini, tutajitahidi kuyafanyia kazi. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu tunapokosea, tusamehe kwa madhaifu yetu. Waqina adhaban nar, na utukinge na matokeo ya kwenda kwenye adhabu ya moto. Hawa asabirin sifa zao zinakuwa ni wenye subira. Wasadiqin, na wanakuwa ni wakweli, wamenyooka, maneno yao yanakubaliana na vitendo vyao. Walqanitin, wanakuwa watiifu, taa ya kudumu kwa yale walioagizwa na muumba wao. Walmunfiqin, na tabia yao nyingine, neema wanazopewa na Allah wanazitumia kwenye kheri, kwenye ujuhi alkhairi. Munfiqina, wanatumia neema walizopewa. Na jengine katika sifa zao watu wema, walmustaghfirina bil ashar, nyakati za alfajiri wanazitumia kwa kuomba msamaha. Sifa za watu wema hizo. Asabirina, kwanza wanasubira, wasadiqina, halafu wa kweli, walqanitin, wanakuwa watiifu, walmunfiqin, wanatumia vizuri neema walizopewa, walmustaghfirina bil ashar, hawalali usiku kucha ila alfajiri, huwa wanatumia wakati wa alfajiri kuomba msamaha. Kuomba msamaha kwa Allah ni ibada sawa sawa kama unajua kosa ulofanya au hujui. Kule kukaa tu ukaleta istighfari ni ibada muhimu sana. Hata Mtume alikuwa anasema tubieni kwa Allah na mumuombe msamaha, kwa sababu mimi ninatubu kwa Allah na kuomba msamaha kila siku zaidi ya mara 100. Kwa hiyo kukaa ukasema nimetubu au naomba msamaha, si lazima iwe unakosa unalifahamu. Ni moja katika ya adhkari muhimu sana za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tunaenda hizo aya zetu za leo. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, husina ilaihim, wamepambiwa watu, jambo hili likapendezeshwa kwenye nafsi zao. Wa hubbiba ila nufusihim, wamependezeshewa kwenye nafsi zao. Almilu nahwa shahawati, kumili upande wa matamanio, anasa, starehe na mambo mengine. Watu wamepambiwa, wameumbiwa hivyo. Lakini kila kitu ambacho Allah kaweka, kaweka na maelekezo ya matumizi. Kakuumbia macho, unaona, unafarijika kuona unavyoviona, vingine vinakuvutia, lakini Allah kakuwekea mipaka ya matumizi ya macho. Mtihani wako uko hapo. Kuna pengine ukitizama unapata dhambi kwa kuyatumia macho vibaya. Kakuumbia ulimi na midomo, unaongea. Sasa wewe ikawa kupiga porojo tu, ukachekesha watu, ukafanya mambo mengine. Matumizi ya ulimi yamewekewa mpaka. Kuna maneno mengine ukiongea unapata dhambi, ni makosa wewe kusema hayo maneno. Mdomo unaona ni wako, uko huru kuutumia utakavyo, lakini kama ni muumini unajua nimewekewa mipaka ya matumizi ya kiungo hiki. Masikio umeumbiwa ni yako, unasaladhi kusikiliza unavyopenda kusikiliza, lakini aliyekupa masikio kakuwekea mipaka ya matumizi ya masikio yako, na vitu vyote vingine vimewekewa mipaka ya matumizi. Ingawaje umepambiwa, umeumbiwa, lakini mtihani wako uko hapo. Sasa kama unapenda kufaulu mtihani, lazima ujue siri ya masuala na majibu ya mitihani uliopewa. Hukuachiwa uhuru wa kufanya kila linalowezekana kufanywa na wewe, umewekewa mipaka. Sasa wewe mtihani wako uende kwenye mipaka, ufanye ulichoruhusiwa. Hapa basi usitie hapo, usiendelee mbele. Kuendelea mbele pahala ulipokatazwa ndo kuchupa mipaka. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu, yoyote anayepindukia mipaka ya Allah au anayechupa mipaka ya Allah kadhulumu nafsi yake mwenyewe. Yani hakuna excuse kusema nilikuwa siwezi kuacha. Hakuna nilikuwa siwezi kuacha. Umepambiwa kimaumbile matamanio. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio. Yani zuyina lahum husina ilayhim, wamependezeshewa, wamefanyiwa uzuri, waone vizuri. Wahubiba ila nufusihim, na jambo hilo likapendezeshwa kwenye nafsi zao. Almilu nahwa shahawati, kumili upande wa matamanio. Matamanio sawa ya kupenda wanawake, kupenda mali, kupenda wanyama, kupenda mifugo, kupenda hichi, kupenda hichi, kupenda. Umeumbiwa kupenda na ukaachwa kwenye mtihani wako hapo kwenye kupenda. Sasa kila unalopenda we ufanye tu? Hapana. Wabadaa bin nisai, Allah ameanza na wanawake. Badaa bin nisai, ameanza na wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, wamepambiwa watu kupenda matamanio kuanzia wanawake, wanapenda wanawake. Lianna alfitnata bihinna ashaddu, kwa sababu mtihani wa wanawake kwa wanaume ndio mtihani mbaya na mkubwa zaidi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarru birrijali minan nisai, baada ya kufa mimi sijaacha huku nyuma yangu kwenye dunia hii Mtihani mgumu zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Ni jambo liko kimaumbile ndiyo, lakini ni mtihani mgumu ambao wengi tutafeli kwenye huo mtihani. Baada binisai, ameanza na wanawake, lianna alfitnata bihinna ashaddu, kwa sababu mtihani na viumbe hawa ndiyo mbaya zaidi au mgumu zaidi au mkubwa zaidi. Walitidhadhu bihinna aktharu fil hadith, aktharu wabilitidhadhi bihinna, kustaladhi na wanawake aktharu ni jambo lililokithiri zaidi kwenye maisha ya kawaida ya watu. Watu ndo wamepambiwa hilo jambo. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali, sijawacha baada ya kuondoka mimi duniani mtihani wenye madhara zaidi kwa wanaume minan nisai, kuliko wanawake. Yani hapo tutafeli wengi. Thumma dhakara ma yutawalladu minhunna, baada ya kutaja wanawake, hatua ya pili Allah akataja kinachozaliwa na hao wanawake, akasema walbanina minan nisai walbanina, wamepambiwa watu kupenda wanawake na kupenda watoto, lakini ni mitihani yote hii, na anatafutwa atakayepasi. Ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na amali nzuri zaidi kushinda mwingine? Anatafutwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ayyukum ahsanu amala, hakusema aktharu amala wala ajmalu amala, kasema wala akbaru amala, kasema ayyukum ahsanu amala. Bwana, kwenye mtihani watu wanapitana, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu kapata 100, huyu 95, 85, 60, 50, 20, mwingine 0. Kwa hiyo kuwepo kwetu tu mtihani na hizi changamoto zake, tunatiliwa maksi kwenye kila tunalolishughulikia, kila tunalolifanya. Kwa hiyo wanapenda sana watu wanawake na wanapenda watoto. Wa innama sunniya bilbanina, watoto wamewekwa nafasi ya pili baada ya wanawake, wakatajwa watoto wakawa ndo wa pili. Liannahum thamaratul qulubi, kwa sababu watoto ndiyo matunda ya nyoyo. Moyo wa mtu tunda lake ni mtoto wake. Wa qurratul ayuni, na pia ni kituliza macho. Kila mtu anafarijika sana na watoto wake. Kama qala alqail, kama alivyosema msemaji mmoja kwenye ushairi wake kasema, wa innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ardi, hawa watoto wetu mbele yetu ni maini yetu yanayotembea juu ya ardhi. Yani ni sehemu ya viungo muhimu vya miili yetu, wanetu. Lau habati rihu ala ba'dihim, kama upepo utawavumia watoto wetu, baadhi ya watoto wetu, lamtanaat aini anil ghamdi, jicho langu litashindwa kupesa au kupwepwesa. Yani jinsi ninavyomuangalia mwanangu, ninavyomchukulia tahadhari, basi kama unavuma upepo naangalia madhara ya upepo huu yasije yakamfika mwanangu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa makini. Zamani sisi tulikuwa tunasoma madrasa, tukitovuka adabu tunachapwa katika jumla ya malezi. Lakini dunia imegeuka sasa hivi, mtoto akichapwa chuoni na mwalimu, mzee anakwenda kafunga kibwebwe, au baba akachukua kisu anakwenda kumshikisha adabu mwalimu. Mapenzi yake kwa mtoto anamuona kama yule mwalimu anamuonea mwanawe. Shika adabu yako bwana, sikuleta apigwe huyu, zaa wako, na maneno mengi. Unaona eh? Kwa hiyo mtoto ana nafasi katika moyo wa mzazi wake, na mzazi kaumbiwa hivyo. Lakini ni jambo la mtihani, mapenzi yayo yana mipaka.
Kuna mtihani wako hapo, kuna kufaulu na kufeli kwenye mtihani. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Aya ya 8 Suratu Taghabun, Allah asema, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika kupitia baadhi ya wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum, hawa ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini sana. Sasa jambo ukiambiwa uchukue uangalifu, utahadhari, ujue hilo lina madhara, ni mtihani unaohitaji uangalifu na umakini wa hali ya juu. Wake watoto ni maadui zenu na mtahadhari nao sana. Kweli wake na watoto ni maadui na tunapaswa kuchukua tahadhari. Zote ni aya za Qur'ani hizo, lakini kuna mapenzi yamewekwa hapo kimaumbile kabisa. Unampenda mkeo au wake zako na unawapenda watoto wako, lakini kupitia mapenzi hayo kwako wewe ni mtihani mgumu. Unatakiwa ufaulu mtihani huo na ukahimizwa uchukue tahadhari. Wakudimu ala al-amwali, watoto wametangulizwa kabla ya mali. Katika hiyo mitihani aliyopambiwa mtu, wameanzwa wake, wakaja watoto, mbele wametajwa wake, watoto kabla ya mali. Kwa hiyo watoto wametangulizwa kabla ya mali, lianna hubbul insani liwaladihi aktharu min hubbihi limalihi, mapenzi ya mwanadamu kwa mwanawe makubwa zaidi kuliko mapenzi ya mwanadamu huyu kwenye mali yake. Mtoto ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo pamewekwa hivi vitu according to their priority order. Mmeipata hiyo eh? According to their priority order. Wanawake, watoto, alafu ndo ikaja mali. Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. La tatu, wamepambiwa wanadamu kupenda mirundiko mikubwa mikubwa. Kanatiri ni mirundiko, yani mtu hatosheki na vijihela kidogo. Kila mtu ana hesabu ya kupanua mitaji yake awe na income kubwa. Kwa hiyo kapambiwa binadamu alqanatiri, huwa na mirundiko mikubwa mikubwa. Almuqantarati, hiyo inazidisha sifa hapo hapo. Walqanatiri almuqantarati, na mirundiko mikubwa mikubwa, kama kusema malaini almumaliana, mamilioni kwa mamilioni, au balayini mubaliana, mabilioni kwa mabilioni. Kwa hiyo na hapa kuna qanatiri almuqantara, wamepambiwa wanadamu kupenda mirundiko mikubwa mikubwa ya mali. Mina dhahabi, kama dhahabu, walfiddati au fedha. Hizi ni madini ambayo currency za zamani, pesa zilikuwa thamani yake ni kwa ajili ya vitu hivi, vipimo vya thamani ya dhahabu au fedha, hizo dinari na dirham. Kwa hiyo mtu anapenda sana awe na mali isiyo ndogo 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 hivi, awe na mali ya kutosha, awe na mirundiko ya vitu vyenye thamani kubwa ya dhahabu, fedha. Yani zuyina lahum, wamepambiwa watu hubbul amwali alkathirati, kupenda mali nyingi nyingi, almukaddasati, zilizorundikwa au kurimbikizwa rimbikizwa, minadhahabi walfidda, kama za dhahabu, fedha. Wa innama kana almalu mahbuban liannahu yuhsalu bihi ghalibu shahawati, mali duniani inapendwa na watu. Innama kana almalu mahbuba, mali imekuwa ni kipenzi, inapendwa na watu. Liannahu yuhsalu bihi ghalibu shahawati, kwa sababu hayo matamanio yote ya raha za dunia huwa yanapatikanwa kwa kupitia mali. Yani wanasema watu money speaks.
Hela inaongea. Kwa hiyo ukiwa na pesa unafanya kila kitu duniani hapa, na kila zito linakuwa jepesi kwa pesa. Lakini imewekwa nafasi ya tatu pesa, baada ya wanawake, ambao hata hao wanawake nao pesa inatumika, pesa. Umefahamiana vizuri eh? Matamanio hayo. Walmar'u, na mtu, walmar'u, na mtu, yartakibu al-akhtara, anapandia mambo ya hatari hatari, yani ana risk maisha yake kwa kufanya hapa duniani mambo magumu magumu ya hatari, fi tahsilihi, katika kutafuta hizo mali. Kama ni kwenda mgodini, hiyo kuchimba huo mgodi kutafuta dhahabu si kazi ya kitoto. Wengine huangukiwa na mapande ya ardhi wakafa huko huko. Kwa hiyo binadamu anaweza akajituma akenda akafanya kazi za hatari hatari kwa tamaa ya kupata hizo mali na mirundiko yake mikubwa mikubwa. Kapambiwa hayo mwanadamu, kupenda mali, na tena sio ndogo, hapendi ndogo ndogo, anapenda nyingi, kama ilivyosemwa katika aya nyingine, watuhibuna almala hubban jamma, nyinyi mnapenda mali kupitiliza, mapenzi yenu kupenda mali ni makubwa mno. Mali. Wadhahabu walfiddatu aslu taamuli, hii dhahabu na fedha kutajwa hapa ndiyo asili ya miamala yote ya machumi. Hata hizo pesa za noti na nini, asili ya miamala yote ya machumi ni dhahabu na fedha, ndiyo mali viongozi. Walidhan, kwa sababu ya ule umuhimu wake dhahabu na fedha, khussa bidhikri, zikatajwa hapo, zikatajwa dhahabu na fedha. Walkhailul musawwama, jengine walilopambiwa watu katika mapenzi yao, wanapenda farasi waliotononoka, wenye afya, wazuri. Sio muradi ana farasi farasi tu, hata akimiliki huyo farasi anataka farasi wake awe bora kuliko farasi wa mwingine, awe wa kiwango. Ndio walkhailul musawwama, yani al-asli al-hisan, anapenda awe na wale farasi wazuri. Wal anami, na wanyama hoa, ambao anam ni wale wanyama tunaofuga, ni wa namna nane kama walivyotajwa kwenye Suratul An'am yenyewe, thamaniyata azwaj, ngamia dume na jike, ng'ombe dume na jike, mbuzi dume na jike, na kondoo dume na jike. Hao ndo an'am. Kapambiwa mwanadamu kupenda hizo mali za mifugo, yani al-ibilu wal-baqaru ni ngamia na ng'ombe, walghanamu, ghanamu inaapply kwa mbuzi na kondoo, wote wanaitwa ghanamu. Faminha almarkabu, katika wanyama hawa panapatikanwa kwa mwanadamu kipando. Wakati huo hakukuwa na mambo ya engineering, hawajavumbua watu gari wala baskeli wala treni wala ndege. Watu walikuwa wanasafiri masafa marefu na wanasafirisha mizigo yao na mali nyingi kwa kupitia wanyama hawa. Shehena anayobeba ngamia mmoja ni shehena kubwa, na anatembea nayo akasafiri nayo masafa marefu. Kwa hiyo mtu alikuwa na umuhimu wa kumiliki wanyama kama hawa, wanatumika kwa transportation, kusafirishia watu na mizigo. Kwa hiyo kwa kupitia hawa wanyama, wakati huo Qur'ani inashuka, hakukuwa na mambo haya ya teknolojia ya kutengeneza vipando. Wanyama hawa walikuwa ndio muhimu sana kwa binadamu, wanapata faida hizi: almarkabu, kipando, walmat'amu, chakula, yani nyama yake anachinjwa, watu wanapata chakula. Maziwa yao ni chakula kwa binadamu. Wazina pia ni pambo, mtu anajisikia fahari kuonyesha wenziwe au kuonekana ana zizi kubwa la wanyama. Mali ya nani? Mali ya fulani. Sasa ana enjoy, mtu anajisikia, watu wanajua hapa mtaani mimi ndo mie.
Sababu wanaona vitu vyako vile ulivyoimarisha. Jengine lililopambiwa kwa binadamu, walharth, wanapenda mashamba yenye mazao yenye tija, yani wazaru walkharas lianna fihi tahsilu aqwatuhum, wanapenda sana mashamba yenye mazao muhimu, kwa sababu kwa kupitia mashamba ndimo mnamopatikanwa vyakula vyao. Qut ni chakula na aqwat ni vyakula. Umefahamiana eh? Dhalika mataul hayati dunya. Allah anasema vyote hivyo vinavyokutoeni roho, mnavyovihangaikia, mnavyovikimbilia, hivyo mmewekewa kwa matumizi ya maisha yenu mafupi ya dunia tu. Dhalika, vyote hivyo, mataul hayati dunya, ni matumizi ya muda mfupi ndani ya maisha yenu ya kuwepo duniani tu. Na dunia ni mahala pa muda, mnaondoka. Yani innama hadhihi shahawati, hakika ya matamanio haya, vitu mlivyopambiwa kuvipenda, zaharatul hayati dunia, ni mapambo ya muda mfupi ya maisha yenu ya dunia. Wazinatuha, zahara ni kitu kivutio, wazina ni pambo vile vile. Tena pambo hili au kivutio hichi, alfaniyatu zaila, kinatoweka muda sio mrefu na unaachana nacho kabisa. Wewe kuwa multimillionaire, ukishakufa ule umilionea wako ndo unakuwa umezimika pale. Uko unakokwenda hawawi sorted watu kwa mujibu wa mali zao. Kwa hiyo kuwa multimillionaire au bilionea, trilionea, wewe siku zako zikisha, watu wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ulichomiliki chote kinakwenda kwa warithi, na wao watakitumia kwa dunia hii tu. Chako kama una akili ni kile ambacho ulikitumia, halafu katika matumizi yako ukaweka na faida ya kesho. Hicho ndo kitakufaa unakoenda. Ulichokiweka tu kwenye akaunti yako benki au kikabakia kwenye aseti zako mbalimbali hapa duniani, hicho ukishakufa sio chako tena na wala hakina faida na wewe. Dhalika mataul hayati dunya, hayo ni matumizi ya muda mchache ndani ya maisha yenu au muda wenu mnaoishi hapa duniani. Innama hadhihi shahawati, matamanio haya ya vitu vilivyotajwa, zahratul hayati dunya, ni pendezesho la maisha yenu ya duniani, wazinatuha, na pambo lake, alfania, ambalo linatoweka, azaila, ambalo linaachana na nyinyi. Leo unacho, kesho hutakuwa nacho tena, hicho kimetoweka kabisa. Usije ukajiona hapa ni milionea ukasema na baada ya kufa barzakhi unakuwa milionea. Umilionea wako unaishia hapa hapa, unauacha hapa hapa. Aya ndo inavyosema, wallahu indahu husnu thawab au husnul maab. Wallahu, na Allah, indahu, uko mbele yake kwa kupitia vitu hivi alivyokupambia hapa. Kama una akili ndo uvitumie hivi uende navyo huko vizuri. Wallahu indahu husnul maab, mbele ya Allah kwa kupitia vitu hivi unaweza ukajitengenezea marejeo mazuri kwa kupitia pesa zako, kwa kupitia mke wako au wake zako, kwa kupitia watoto wako, kupitia hayo mapesa yako, kupitia mashamba yako, kwa kupitia wanyama wako. Yani wewe unaweza ukawekeza sana mafao ya akhera ukiwa na akili. Unapata faida yako ya hapa penye maisha ya mpito, na unawekeza faida ya kudumu kwenye maisha ya milele. Mwenye akili lakini ya kujua hivyo, akawa na maarifa ya kuthibitisha au kujihakikishia, nafanya kwa ajili ya dunia yangu, papo hapo nipate na faida ya akhira yangu. Allah kaweka marejeo mazuri kwa mtu atakayetumia vizuri neema hizo, atakayefaulu mitihani ya vitu hivyo. Kuna marejeo mazuri kwa Allah, yani husnul marji' wa thawab. Kwa Allah kuna marejeo mazuri na malipo mazuri ukishinda mitihani ya vitu hivi. Yani kukaa na mke vyema ni ibada na thawabu nyingi unapata.
Yani anakutoa kwenye maisha ya akhera, unapata nafasi nzuri tu, kama tunavyohusiwa kwenye hutuba za ndoa tukioa vile na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, mshikamane kwa wema, ikitokea kuachana muachane kwa ihsani. Yote sio maneno ya kipuuzi. Thawabu unapata kwa kukaa vizuri na mke, thawabu unapata kwa kuwalea watoto wakaja wakawa waja wema wa Allah, yani wewe umefaulu mtihani wa watoto. Thawabu unapata kwa vitu vingine vilivyoorodheshwa hapo. Vyote ni ibada, uvichukulie ni sehemu ya kumwabudia Allah hivyo vitu, ili baada ya kuondoka hapa upate manufaa yake ya kudumu kwenye maisha ya akhera. Kuthibitisha hivyo, aya inayofuata ndo Allah akamwambia mtume wake, Kul, sema ewe mtume, wafahamishe watu, aunabiukum bikhairin min dhalikum, sikujulisheni kitu bora kuliko hivi, sikujulisheni jambo bora kuliko hivi vilivyoorodheshwa hapa. Mnajua nyinyi jambo bora kuliko hivi? Bila shaka tunataka kujua jambo bora. Yani kul ya Muhammadun, sema ewe Muhammadi, uambie watu, aukhbirukum bikhairin mimma zuyina linnasi, sikujulishini jambo bora zaidi kuliko hili walilopambiwa watu, min zahratil hayati dunia, katika haya vivutio vya maisha ya duniani, wa naimiha, na neema zake, azail, ambazo zinaondoka. Hamtaki mpewe kitu bora zaidi cha kudumu kuliko hivi vitu bora vinavyoonekana duniani lakini vinatoweka. Walistifhamu litakriri, pamekuja kama swali lakini linatakiwa mtu asiwe analichukulia kama ni swali kaulizwa, anatakiwa ajibu. Maana yake ni kusema nitakujulisheni kitu bora zaidi kuliko hicho. Umefahamiana? Mnavutiwa sana na hivi vitu, lakini hebu chukueni kitu bora zaidi kuliko hivyo. Lilladhina taqaw, kitu bora ni takwa Allah. Takwa ni kujikinga na shari ambazo utakumbana nazo uko mbele ya Allah ukirudi. Uishi maisha ya ucha Mungu kwa kufuata taratibu zote, ulichoambiwa ukubali, ulichokatazwa uache, kilichohamasishwa uhamasike nacho, ulipoonywa uonyeke. Hayo ndo maisha ya takwa. Kama mnapenda kujua kitu chenye thamani zaidi, na bila shaka mtataka mpende mjue kitu chenye thamani zaidi, kitu chenye thamani zaidi kwenu ni takwa Allah. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaoishi duniani maisha ya uchamungu. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaoishi duniani maisha ya uchamungu. Inda rabbihim jannatun, mbele ya Mola wao wakirudi watakuta wameshaandaliwa pepo. Janna ni piece of land, ni ardhi kubwa, na mtu yeyote anayejua maisha ya fahari duniani basi huwa anakimbilia kumiliki ardhi. Land ndo kila kitu. Eneo hili, fence hii ya nani? Ah, hii ya bwana fulani, eneo lake hili, shamba, pandikizi la shamba. Sasa shamba za akhera tofauti na hizi za hapa za ekari 3 4, hapana. Huko mtu anapewa shamba shamba, yani kama hii dunia nzima ndo ardhi ya mtu mmoja. Hii sasa hivi ndo imegaiwa mabara, sijui kuna mabara 6, ina nchi nchi ndani, kila nchi ina mfalme wake, tena anatamba mfalme mwenyewe kulinda mipaka yake. Sasa ardhi hii nzima yenye mabara 6 na eneo lenye bahari inakuwa ndo ardhi ya mtu mmoja mwema aliyebahatika kuingia peponi. Na kwa mujibu wa hadithi inaboreshwa mara 10 mfano wake. Hii ardhi mara 10 inaboreshwa. Sasa hili ndo eneo la mtu mmoja. Muna mashamba tu ya miti ya mazao ya matunda, muna maeneo ya maua tu ya bustani ya kupendezesha macho. Unaona? Kuna maeneo ya miji mwenyewe anajenga maskani zake. Maana huko akhera mtu anakuwa na wake wengi, sio hapa mwisho wa 4. Huko hata 70 100 utakuwa nao Sheikh.
Wanakaa kwenye miji yao wenyewe maeneo tofauti tofauti, unatembea unavyotaka mwenyewe kwenye maeneo yako. Sasa unamiliki ardhi. Kwa hiyo watakaopasi au kufaulu mitihani ya hapa, Allah kawaandalia huko mbele yake jannatun, mashamba makubwa, tena sio ardhi yenye ukame au jangwa. Tajri min tahtiha al-anharu, ardhi zenye rutuba, kwamba mna mito ndani ya ardhi hiyo inatiririka, miti yake itakuwa ina afya, inastawi.